Alafu timu ya pili inajishindia
One, two.
milioni 1. Alafu timu ya tatu
All right.
0.5, yani 500,000, ladies and gentlemen.
Mzee Dan, unatupa mwelekeo.
Aye. Once again, please, it's a kind request from our beloved president. The ones who are at the terraces, come down. Wale ambao wakatika kwenye area ya construction kwenye gorofa, Wale mmeketi kule juu, tafadhali kujeni, kujeni, hata kama ni
Wale wameketi juu.
Haya.
wa Man U.
Sasa tunamkaribisha Rais wa Jamhuri ya Kenya akiungana pamoja na gavana wa jimbo hili na viongozi wachache ili tuweze kuwakabidhi rasmi zawadi wale walioshinda katika teams mbalimbali.
Mabibi na mabwana, tumkaribishe rais kwa makofi tafadhali.
Wapi kelele, wapi makofi, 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 makofi.
DJ, tumlete rais na makofi. DJ, tupatie ya nyumbani.
Rangwa.
DJ, DJ ya
DJ.
Asante sana.
nyumbani.
Kwa ruhusa yako sasa, Mheshimiwa Rais, tutapeana zawadi kwa washindi. Tutaanza na wana PWDs, Kakamega Football Amputees, watapata hundi ya 50,000 check. Speeches first. Your Excellency, kwa ruhusa yako tutamkaribisha gavana wa jimbo hili aweze kunena machache kabla ya kupa nafasi ya kuweza kuongea. Your Excellency, karibu gavana.
Haya haya, Kakamega hoye! Mheshimiwa Rais, kwanza kabisa nachukua fursa hii kukaribisha tena hapa Kakamega, na niruhusu niweze kutambua viongozi ambao wamefika hapa siku ya leo, ili wanakakamega wajue ya kwamba tumekuwa na viongozi wengi hapa sana. Mheshimiwa Rais, ningependa kutambua mbunge wetu wa Lurambi ambaye ni Bishop Titus Khamala. Wapi makofi ya Titus Khamala? Asante. Mheshimiwa Rais, tuko na mbunge wa Navakholo, Mheshimiwa Emmanuel Wangwe. Wapi makofi Emmanuel Wangwe? Tuko na mbunge wa Likuyani. Tuko na mbunge wa Matungu Peter Oscar Nabulindo. Makofi ya Nabulindo. Tuko hapa na aliyekuwa mbunge wa Mumias East Mheshimiwa Benjamin Washiali. Makofi ya Washiali. Tuko na mbunge wa Malava ambao ni champions wa soka fourth edition, Mheshimiwa David Ndakwa. Makofi ya Ndakwa. Mheshimiwa Rais, tuko hapa na First Lady wa Kakamega County Professor Janet Kasili Barasa. Makofi kwake. Tuko hapa na speaker wetu wa County Assembly ya Kakamega, the Right Honorable James Namasi. Makofi kwake. Tuko hapa pia na ndugu yetu DIG Gilbert Masengeli. Makofi kwake. Tuko hapa na PS wa Higher Education dada yetu Daktari Beatrice Inyangala. Makofi kwake. Tuko na PS wa Public Service ambaye ni Daktari Jane Imbunya. Makofi kwake. Asante sana Mheshimiwa Rais. Mimi nachukua fursa hii kwanza kabisa kukushukuru vile umetenga muda wako kuja kufungulia mwaka hapa Kakamega County. Wapi makofi ya Rais? Na pili, vile umekuja hapa Mheshimiwa Rais, sisi wana Kakamega tunakutambua kwa sababu wewe ni baba wa kusupport county governments na pia talent za vijana wetu. Hii michuano ya awamu ya nne ya Governors Cup Imekuwa ni ya kufana sana, na kilele ni siku ya leo ambayo umehudhuria, na sisi tunakushukuru sana. Uwanja huu ambao tunashirikiana nawe, najua itakamilika by July this year, ili mwaka wa 2027 tuwe pia mojawapo ya viwanja ambazo zitakuwa zinakuwa hosts wa African Cup of Nations. Wapi makofi ya rais? Mheshimiwa Rais, nakushukuru pia sana vile tunashirikiana kwa ile mambo ya hospitali level 6. Kazi inaendelea hivi sasa, na vile uliagiza mwezi wa 8 tutakuwa tunazindua rasmi hiyo hospitali yetu ya level 6. Wapi makofi ya rais? Nikimalizia, mimi nakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa mchango wako maalum wa teams zetu zote hapa. Mheshimiwa Rais ametupatia shilingi milioni 3. Wapi makofi ya rais? Na mimi nataka kuhakikishia hapa Kakamega, sisi tuko nyuma yako. Mimi nitakuwa mstari wa mbele kuhakikisha kuanzia kwa kiti ya MCA kwenda kwa kiti ya mbunge, kwenda kwa kiti ya senator, kwenda kwa kiti ya women rep na kiti ya ugavana, yote we shall deliver in the coalition ya ODM na UDA. Na mimi Mheshimiwa Rais, hapa Kakamega nataka kuhakikishia ya kwamba Kakamega is locked. Usiwe na wasiwasi yoyote hapa, wewe tafuta kura kule kwingine. Italanya akiwa hapa uko sawasawa. Wana Kakamega hoye! Mimi nataka kuuliza watu wa Kakamega, mtatembea na rais? Mtatembea na rais? Tufanye maendeleo, tujenge stadium, tujenge hospitali, tujenge barabara. Wapi nione wale ambao watatembea na rais? Asante. Sasa nachukua fursa hii kumkaribisha mgeni wetu wa heshima, Rais Daktari William Samoei Ruto. Karibu sana rais.
DJ, hapana leta machanganyiko. Wapi wimbo lero ni lero? DJ. Ah, huyu DJ ako. DJ. Haya, haya. Kakamega hoye! Ingo mulembe! Muli mwoyo? Muli balamu? Happy New Year. Kakamega, Happy New Year. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono watu wa Kakamega, salamu za Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Ati wanatoka kaunti gani? Hapa Ingo. Hapa Ingo. Sasa sikizeni bwana, kwa sababu wachezaji hodari ambao wameweka Kenya yetu kwenye ramani ya soka katika taifa letu wanatoka hapa Kakamega.
Ndio niliamua nikamwambia huyu Italanyi ya kwamba hii stadium ambayo ilikuwa inajengwa na county government sasa aniwachie mimi nimjenge nimalize, na mimi nataka mnanielewa? Sikizeni bwana, si tumecheza hapa fainali leo mahali hii stadium bado watu wanapigwa na jua huko, mvua ikinyesha iko shida, lakini mimi nataka niwaeleze, this is the last time tunacheza mpira katika kiwanja ambayo haina canopy, ambayo haijamalizika. Kabla ya Disemba mimi nitakuwa nimekamilisha uwanja huu na itakuwa uwanja mkubwa sana katika Western Kenya. Nyinyi mnanielewa? This will be a 25,000 seater stadium, the largest in Western Kenya. Inashinda ile ya Bungoma, inashinda ile ya Homa Bay, inashinda ya Kisumu, inashinda ya Eldoret. Hii ya Kakamega ndio itakuwa the largest stadium in Western Kenya. Nyinyi mnanielewa? Na tayari nimempatia ilani yule contractor. Nimemwambia asipotengeneza hii haraka haraka, mimi nitamwambia aende atafute kazi ingine. Tunaelewana? Kwa hivyo I have committed 1.4 billion shillings to complete this stadium and it is going to be complete before December this year. Tunaelewana bwana? Si mnajua tuko na mchezo ya AFCON 2027. Kwani mnafikiri hiyo mchezo itachezwa wapi? Kwanza ile Talanta Stadium ambayo nimesema ibadilishwe jina iitwe Raila Odinga International Stadium. Tutakamilisha hii Januari. This January it will be complete. Nyinyi mnanielewa? Na tutaanza kutumia tukingojea 2027 tuweze kutumia katika michezo ile ya AFCON. Na sio hiyo stadium peke yake. Tunajenga stadium 21 kwa sababu vijana wetu wa Kenya tunataka kuhakikisha kwamba ile talanta wako naye ya kimichezo ya aina mbalimbali tuweze kuwasaidia kuwe na sports infrastructure so that we can tap into the talents and the knowledge and expertise of the young people of Kenya, ndio Kenya iweze kupiga hatua ya kwenda mbele. Tunaelewana jameni? Hii Kakamega, mimi nataka mnisikize vizuri. Hii Kakamega imechelewa na maendeleo miaka nyingi, na nimesema kwa vyovyote, juu chini, kulia na kushoto, mbele na nyuma, hii Kakamega itakuwa katikati ya maendeleo tukisonga mbele. Mnanielewa? Na ndio sababu mkiona budget ya serikali tumeweka pesa Kakamega bilioni 35 mwaka huu, 35 billion shillings, the largest investment of government resources in the history of Kakamega County. Tumeweka katika Kakamega County hii. Hapa tumeweka 1.4 billion. Kule kwa airport tumeweka milioni 400. Hapa kwa hospital yenu referral 6 tumeweka another 1 billion shillings. Housing tumeweka 15 billion. Mambo ya masoko tunajenga soko 20 mpya tumeweka 2.5 billion. Tunajenga hostels ya vijana wa Kakamega County, wa Kenya Medical Training Center, ya hapa university yetu ya Masinde Muliro ya wanafunzi 10,000, na tumeweka shilingi bilioni 3.5 kufanya hiyo kazi. And tumeweka pesa nyingi kwa barabara, tumeweka pesa nyingi kwa stima, na mimi nataka niwahakikishie watu wa Kakamega, Kakamega haitabaki nyuma tena tukienda mbele. Nyinyi mnanielewa? Kakamega hoye! Kakamega hoye!
Oye!
Na ndio nimesema, na mimi nataka nirudia, tarehe 1 2026, kila kiongozi ambaye amepata nafasi ya kuongoza lazima atoe track record yake. Mimi nawauliza watu wa Kakamega, huku Kakamega mnachagua MCA kwa sababu ya sura? Mnachagua mjumbe kwa sababu ako na ndevu?
Mnachagua yule governor kwa sababu ya hairstyle? Si kila mtu anachaguliwa na ile kazi amefanya. Kama ni mtu ni mzembe, amekuwa uongozi miaka 5, miaka 10, miaka 20 na hakuna chochote amefanya, si huyo ni mtu wa kusafirishwa mbio mbio aende nyumbani? Ama namna gani, Kakamega bwana? Tunaelewana? Kila kiongozi akuje na rekodi yake, ama namna gani? Na mimi niko tayari, nitakuja na rekodi yangu hapa Kakamega. Ndio niliwauliza wale majamaa ninashindana na wao juzi, wawache maneno matupu, watafute sera, watafute mpango, watafute maono. One term Kasongo must go haitoshi. Hawa wananchi wanataka kujua barabara gani umejenga hapa Kakamega. Wanataka kujua wananchi wangapi umewaunganishia stima Kakamega. Affordable housing umejenga nyumba maji hapa, nyumba ngapi hapa Kakamega, ama namna gani bwana? Si kila mtu alete rekodi yake. Kama mtu ni bure, si aende nyumbani? Kwa hivyo wale majamaa nimewauliza maswali. Unajua niliwauliza maswali juzi, wakasema ati mimi nawaonea. Mwingine nilimwambia miaka yako ni 50, akasema hapana, ni 40. Sasa nimemuuliza, na hii 40 umefanya nini? Eh? Hata barabara ya kwenda kwake hajafanya. Sasa kama hajafanya ya kwenda kwake, ya Kakamega atapanga saa ngapi? Mtu mwenye hana akili ya kupanga barabara ya kwao atapanga barabara ya kwenu? Ah, huyo ni mtu bure sana bwana. Na hawa jamaa mimi nawangojea. Tunaelewana? Ama mnasemaje? Si nyinyi mtachagua kulingana na ile kazi amefanya? Si kila kiongozi akuje na rekodi yake? Si kila kiongozi akuje na manifesto yake? Kila mtu ajitetee. Si nyinyi ndio mnajua nani amefanya, nani hajafanya? Kakamega hoye! Kakamega hoye!
Oye!
Mnasema tuko tayari? Kwa hivyo nyinyi Kakamega mnasemaje? Ati Kakamega mnasemaje? Ati Kakamega mnasemaje? Na nyinyi mnasemaje? Na nyinyi mnasemaje? Na huyu Italanyi? Eh? Mnasema tuko pamoja? Hebu nione wale anasema tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja. Basi mimi nitakuwa hapa Februari kwa sababu niko na barabara nyingi nimeanzisha ujenzi wake hapa Kakamega. Mimi nitakuja hapa, nimeleta contractors wengi wa kuunganisha stima. Mimi nataka kuunganisha manyumba 34,000 mpya kwa stima hapa Kakamega. And I am coming in February kuhakikisha kwamba hiyo kazi inasonga mbele. Tumekubaliana? Ndio mimi nawaeleza, my friends, hii Kenya tutaibadilisha na tutaibadilisha kwa miradi na mipango ya maendeleo. Mimi niliwaambia ya kwamba tutaanza kujenga barabara ile inatoka Nairobi. Watu wengi wamelala barabarani hapa wakikuja Krismasi, si ni kweli? Hiyo barabara nimeanzisha tayari na nimesema ikifika Mau Summit pale, mimi nataka barabara moja ikuje Eldoret, ikuje hapa Kakamega, iende Bungoma, iende Malaba, ndio tuunganishe na DRC na Uganda. Ama mnatakaje? Kakamega, tuendelee namna hiyo? Tujipange, tujipange, tuende mbele. So mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Tumekuja hapa kusherehekea hawa vijana. Congratulations, my friends. Na mimi naona wale wamecheza kwa hii mchezo nimewaona hapa, naona watu watakuwa kwa AFCON wako kwa hii Kakamega. Tunawangojea 2027. Otherwise, asanteni sana Kakamega, mimi nawapenda sana. Orio muno, Nyasaye amulinde. Na Happy New Year. Nawatakia mwaka mpya wenye mafanikio makubwa sana na tutashirikiana pamoja. Thank you very much.
Asante sana, Your Excellency. Kwa ruhusa yako tutapata nafasi sasa ya kuwakabidhi zawadi washindi wa vikundi mbalimbali, tukianza na wale wa PWDs, Kakamega Football Amputees Senior watapata hundi ya cheque ya Kenya shillings 50,000, Your Excellency. Kakamega Football Amputees watapata hundi ya shilingi 50,000, Your Excellency, wakiwa yes. Watakaofuata, Your Excellency, ni Kakamega Football Amputees Junior, watakaopokea hundi ya shilingi 80,000. Watakaofuata Kakamega Football Amputees Junior watapata hundi ya Kenya shillings 80,000. Your Excellency, tupigie makofi rais wetu wa Jamhuri ya Kenya anapowakabidhi rasmi. Kikundi cha tatu kupata zawadi ni rugby. Tutaenda kwa rugby. Rugby tunaanza na Kakamega Legends. Kakamega Legends wanapata hundi ya shilingi 30,000. Kakamega Legends hundi ya shilingi 30,000. Tukiwa naye team captain wao anapokea zawadi kutoka kwake Mheshimiwa Rais, hundi ya Kenya shillings 30,000 Kakamega Legends. Makofi mazuri kwake Mheshimiwa Rais. Watakaofuata, Your Excellency, waliochukua number 3 Northern Foresters, Kenya shillings 50,000. Northern Foresters watapokea hundi ya shilingi taslimu 50,000. Makofi mazuri kwa Northern Foresters. Watakaofuata, Your Excellency, Southern Stormers, Kenya shillings 100,000 check. Wataipokea hundi ya shilingi 100,000 Southern Stormers. Makofi mazuri kwa wana Southern Stormers wanapopokea hundi ya pesa. Wa kwanza katika kiwango hicho ni Central Boys wakipokea hundi ya Kenya shillings 250,000. Central Bulls wakipokea 250,000 check. The next category, Your Excellency, Soccer Women, nitawaomba wana Classic Ladies check ya 200,000. Classic Ladies check ya 200,000 wanaipokea hundi kutoka kwake Mheshimiwa Rais. Watakaofuata, Your Excellency, Bafana Bafana Ladies wakipokea check ya 500,000. Bafana Bafana Ladies, tafadhali. Bafana Bafana, wapi team captain? Team captain tafadhali. Bafana Bafana. Watakaofuata Shirere Queens. Shirere Queens, mwakilishi wa Bafana yuko karibu. Nitaomba Shirere Queens watapokea hundi ya shilingi milioni 1. Shirere Queens. Alafu kisha watafuatwa na Promised Ladies watakaopokea hundi ya 1.5 million. Shirere, Shirere. Haya, Shirere tumemaliza, twende kwa Promised Ladies number 1. Promised Ladies number 1, hundi ya 1.5 million. Hundi ya 1.5 million. Promised Ladies walichukua zawadi ya 1.5 million wakiwa ndio number 1 category ya women ladies. Thank you, sir. Number 2 wamefika. Bafana Bafana Ladies, Your Excellency, wamefika. Bafana Bafana, alafu kisha Shirere Queens. Shirere Queens walikuwa number 2, watafuata. Shirere Queens waliokuwa number 2, tafadhali. Haya, Your Excellency, tutaenda kwa men category. Waliokuwa number 4 St. Paul's Academy. St. Paul's Academy watapokea hundi ya 500,000. Hundi ya 500,000. Wana St. Paul's wakiwa walichukua number 4. Watakaofuata, Your Excellency, number 3 Machine FC watapokea hundi ya 1 million. Machine FC hundi ya 1 million, Your Excellency. Makofi mazuri kwake Rais anapokabidhi zawadi ya pesa. Watakaofuata Mbaabo FC 1.5 million check. Pesa taslimu Mbaabo FC shilingi 1.5 million. Your Excellency, washindi wa men soccer wanaokuja sasa, mpira ambao umeutazama mwenyewe, wana Lugusi FC wanapokea hundi ya 2 million shillings. Na kisha pia watakabidhiwa zawadi rasmi. Trophy inaenda kwao wana Lugusi FC. Makofi mazuri kwake Mheshimiwa Rais. Kisha atawakabidhi trophy wana Lugusi FC waipokee trophy kutoka kwake Rais wetu wa Jamhuri ya Kenya. Makofi mazuri kwa wana Lugusi FC. Thank you, Your Excellency, Rais wa Jamhuri ya Kenya, kwa kuweza kuwakabidhi wana Lugusi FC. Naomba kuinua juu, ishara tosha kwamba wana Lugusi FC wameibuka washindi. Kwa ruhusa yako sasa, Mheshimiwa Rais, tutakamilisha hizo shughuli hapo tukio
Johnny, Johnny. Public Service ambaye ni Daktari Jane Mbunya, makofi kwake. Asante sana Mheshimiwa Rais. Mimi nachukua fursa hii kwanza kabisa kushukuru vile umetenga muda wako kuja kufungulia mwaka hapa Kakamega County. Wapi makofi ya Rais? Na pili, vile umekuja hapa Mheshimiwa Rais, sisi wana Kakamega tunakutambua kwa sababu wewe ni baba wa kusupport county government na pia talent za vijana wetu. Hii michuano ya awamu ya nne ya Governors Cup imekuwa ni ya kufana sana, na kilele ni siku ya leo ambayo umehudhuria, na sisi tunakushukuru sana. Uwanja huu ambao tunashirikiana nawe, najua itakamilika by July this year, ili mwaka wa 2027 tuwe pia mojawapo ya viwanja ambazo zitakuwa zinakuwa host wa African Cup of Nations. Wapi makofi ya Rais? Mheshimiwa Rais, nakushukuru pia sana Vile tunashirikiana kwa ile mambo ya hospitali level 6, kazi inaendelea hivi sasa, na vile uliagiza mwezi wa
Hajazimwa. Johnny, kumbuka tuko hapa live.
Bana, na tuko close up na unajua ni mbali.
8 tutakuwa tunazindua rasmi hiyo hospitali yetu ya level 6.
Mbona haijazima?
Wapi makofi ya rais? Nikimalizia, mimi nakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa mchango wako maalum wa timu zetu zote hapa.
Sound. Uje binti atakatakata hizi.
Mheshimiwa Rais ametupatia shilingi milioni 3. Wapi makofi ya rais? Na mimi nataka kuhakikishia hapa Kakamega, sisi tuko nyuma yako.
Yaani wewe nakupatia chance ya kufika karibu na Ruto nafasi.
Mimi nitakuwa mstari wa mbele kuhakikisha kuanzia kwa kiti ya MCA kwenda kwa kiti ya mbunge,
Unaenda. Usha ati kurisk unaenda, hakuna mtu atakuua.
Naenda tu.
kwenda kwa kiti ya senator, kwenda kwa kiti ya women rep na kiti ya ugavana, yote we shall deliver in the coalition ya ODM na UDA.
Na sasa the problem ulifanya ungeingia hii side, ungeingia hii side sasa. Ungeingia tu hii side alafu ndio.
Na mimi Mheshimiwa Rais, hapa Kakamega nataka kuhakikishia ya kwamba Kakamega is locked.
Angalia watu wakuja wako wapi, ungeenda tu side yao.
Usiwe na wasiwasi yoyote hapa, wewe tafuta kura kule kwingine. Itaranya akiwa hapa uko sawa. Wana Kakamega hoye!
Yaani kutoka hapa na nini?
Mimi nataka kuuliza watu wa Kakamega, mnatembea na rais? Mnatembea na rais? Tufanye maendeleo, tujenge stadium, tujenge hospitali, tujenge barabara. Wapi nione wale ambao wanatembea na rais? Asante. Sasa nachukua fursa hii kumkaribisha mgeni wetu wa heshima, Rais Daktari William Samoei Ruto. Karibu sana rais.
DJ, DJ, hapana leta machanganyiko. Wapi wimbo leo ni leo? DJ, huyu DJ yako.
Wanaleta mchanganyiko.
DJ.
Nataka lero lero ni lero, lero lero ni
Haya, haya. Kakamega hoye! Ingo mulembe. Muli moyo. Muli balamu. Happy New Year. Kakamega, Happy New Year. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono watu wa Kakamega, salamu za Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Basi leo mimi nimeanza mwaka hapa Ingo, sawa sawa, na nimekuja kuona mchezo ya vijana hapa Ingo kwa sababu inajulikana Kenya mzima, wale wachezaji hodari wa soka wanatoka kaunti gani? Watu wanatoka kaunti gani? Hapa Ingo, hapa Ingo. Sasa sikizeni bwana, kwa sababu wachezaji hodari ambao wameweka Kenya yetu kwenye ramani ya soka katika taifa letu wanatoka hapa Kakamega.
Hata game za jana zilitupiliwa mbali hivyo.
Ndio niliamua nikamwambia huyu Italanyi ya kwamba hii stadium ambayo ilikuwa inajengwa na county government sasa aniwachie mimi nimjenge, nimalize, na mimi nataka,
Pia tunaweza
nanielewa. Sikizeni bwana, si tumecheza hapa fainali leo mahali hii stadium bado watu wanapigwa na jua huko, mvua ikinyesha iko shida, lakini mimi nataka niwaeleze, this is the last time tunacheza mpira Katika kiwanja ambayo haina canopy, ambayo haijamalizika.
tu kidogo. Yake nione. Kwanza actually mimi nimepata content creator.
Kabla ya Disemba mimi nitakuwa nimekamilisha uwanja huu na itakuwa uwanja mkubwa sana katika Western Kenya.
Kilio yake kwa
Ninyi mnanielewa?
unajua nimepata dem mwingine juzi bana.
This will be a 25,000 seater stadium, the largest in Western Kenya.
Yeye ako hapa kilio iko huko kwenye mito hapo.
Inashinda ile ya Bungoma, inashinda ile ya Homa Bay, inashinda ya Kisumu, inashinda ya Eldoret. Hii ya Kakamega ndio itakuwa the largest stadium in Western Kenya. Ninyi mnanielewa? Na tayari nimempatia ilani yule contractor. Nimemwambia asipotengeneza hii haraka haraka, mimi nitamwambia aende atafute kazi ingine. Tunaelewana? Kwa hivyo I have committed 1.4 billion shillings to complete this stadium, and it is going to be complete before December this year. Tunaelewana bwana? Si mnajua tuko na mchezo ya AFCON 2027.
Stories
Kwani mnafikiri hiyo mchezo itachezwa wapi?
ati ni wewe leo.
Eh? Kwanza ile Talanta Stadium ambayo nimesema ibadilishwe jina iitwe Raila Odinga International Stadium.
Jioni.
Tutakamilisha hii Januari, this January it will be complete. Ninyi mnanielewa?
Tena
Na tutaanza kutumia tukingojea 2027 tuweze kutumia katika michezo ile ya AFCON. Na sio hiyo stadium peke yake, tunajenga stadium 21 kwa sababu vijana wetu wa Kenya tunataka kuhakikisha kwamba ile talanta wako naye ya kimichezo ya aina mbalimbali tuweze kuwasaidia, tuwe na sports infrastructure so that we can tap into the talents and the knowledge and expertise of the young people of Kenya, ndio Kenya iweze kupiga hatua ya kwenda mbele.
unajua hii ile design tumeweka hizi kamera. Hii ni PR enough ya media team yao. Mzee ukitaka kuja tu nyumbani kwa
Tunaelewana jameni? Hii Kakamega, mimi nataka mnisikize vizuri. Hii Kakamega imechelewa na maendeleo miaka nyingi, na nimesema kwa vyovyote, juu chini, kulia na kushoto, mbele na nyuma, hii Kakamega itakuwa katikati ya maendeleo tukisonga mbele. Unanielewa? Na ndio sababu mkiona budget ya serikali tumeweka pesa Kakamega bilioni 35 mwaka huu, 35 billion shillings, the largest investment of government resources in the history of Kakamega County. Tumeweka katika Kakamega County hii. Hapa tumeweka 1.4 billion. Kule kwa airport tumeweka milioni 400. Hapa kwa hospital yenu referral 6 tumeweka another 1 billion shillings. Housing tumeweka 15 billion. Mambo ya masoko tunajenga soko 20 mpya tumeweka 2.5 billion. Tunajenga hostels ya vijana wa Kakamega County wa Kenya Medical Training Center ya hapa university yetu ya Masinde Muliro ya wanafunzi 10,000 na tumeweka shilingi bilioni 3.5 kufanya hiyo kazi. And tumeweka pesa nyingi kwa barabara, tumeweka pesa nyingi kwa stima, na mimi nataka niwahakikishie watu wa Kakamega, Kakamega haitabaki nyuma tena tukienda mbele. Nyinyi mnanielewa? Kakamega hoye! Kakamega hoye! Na ndio nimesema, na mimi nataka nirudie tarehe 1 2026, kila kiongozi ambaye amepata nafasi ya kuongoza lazima atoe track record yake. Mimi nawauliza watu wa Kakamega, huku Kakamega mnachagua MCA kwa sababu ya sura? Mnachagua mjumbe kwa sababu ako na ndevu? Mnachagua yule governor kwa sababu ya hairstyle? Si kila mtu anachaguliwa na ile kazi amefanya. Kama ni mtu ni mzembe, amekuwa uongozi miaka 5, miaka 10, miaka 20 na hakuna chochote amefanya, si huyo ni mtu wa kusafirishwa mbio mbio aende nyumbani? Ama namna gani, Kakamega bwana? Tunaelewana? Kila kiongozi akuje na rekodi yake, ama namna gani? Na mimi niko tayari, nitakuja na rekodi yangu hapa Kakamega.
Na niliwauliza wale majamaa ninashindana na wao juzi, wawache maneno matupu, watafute sera, watafute mpango, watafute maono. One term Kasongo must go haitoshi. Hawa wananchi wanataka kujua barabara gani umejenga hapa Kakamega. Wanataka kujua wananchi wangapi umewaunganishia stima Kakamega. Affordable housing umejenga nyumba maji hapa, nyumba ngapi hapa Kakamega? Ama namna gani bwana? Si kila mtu alete rekodi yake. Kama mtu ni bure si aende nyumbani. Kwa hivyo wale majamaa nimewauliza maswali. Unajua niliwauliza maswali juzi, wakasema ati mimi nawaonea. Mwingine nilimwambia miaka yako ni 50, akasema hapana ni 40. Sasa nimemuuliza na hii 40 umefanya nini? Eh? Hata barabara ya kwenda kwake hajafanya. Sasa kama hajafanya ya kwenda kwake, ya Kakamega atapanga saa ngapi? Mtu mwenye hana akili ya kupanga barabara ya kwao atapanga barabara ya kwenu? Ah, huyo ni bure sana bwana. Na hawa jamaa mimi nawangojea. Tunaelewana? Ama mnasemaje? Nyinyi mtachagua kulingana na ile kazi amefanya. Si kila kiongozi akuje na rekodi yake. Si kila kiongozi akuje na manifesto yake. Kila mtu ajitetee. Si nyinyi ndio mnajua nani amefanya nani hajafanya. Kakamega hoye! Kakamega hoye! Mnasema tuko tayari? Kama mnasemaje? Ati Kakamega mnasemaje? Ati Kakamega mnasemaje? Na nyinyi mnasemaje? Na nyinyi mnasemaje? Na huyu Italanyi? Eh? Nasema tuko pamoja. Hebu nione wale wanasema tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja. Basi mimi nitakuwa hapa Februari kwa sababu niko na barabara nyingi nimeanzisha ujenzi wake hapa Kakamega. Mimi nitakuja hapa, nimeleta contractors wengi wa kuunganisha stima. Mimi nataka kuunganisha manyumba 34,000 mpya kwa stima hapa Kakamega. And I am coming in February kuhakikisha kwamba hiyo kazi inasonga mbele. Tumekubaliana? Ndio mimi nawaeleza my friends, hii Kenya tutaibadilisha na tutaibadilisha kwa miradi na mipango ya maendeleo. Mimi niliwaambia ya kwamba tutaanza kujenga barabara ile inatoka Nairobi. Watu wengi wamelala barabarani hapa wakikuja Krismasi, si ni kweli? Hiyo barabara nimeanzisha tayari na nimesema ikifika Mau Summit pale, mimi nataka barabara moja ikuje Eldoret, ikuje hapa Kakamega, iende Bungoma, iende Malaba, ndio tuunganishe na DRC na Uganda. Ama mnatakaje? Kakamega tuendelee namna hiyo? Tujipange. Tujipange twende mbele. So mimi sitaki kusema kuzidi hapo, tumekuja hapa kusherehekea hawa vijana. Congratulations my friends. Na mimi naona wale wamecheza kwa hii mchezo nimewaona hapa. Naona watu watakuwa kwa AFCON wako kwa hii Kakamega. Tunawangojea 2027. Otherwise asanteni sana Kakamega, mimi nawapenda sana. Orio muno, Nyasaye amulinde. Na happy new year. Nawatakia mwaka mpya wenye mafanikio makubwa sana na tutashirikiana pamoja. Thank you very much.
Asante sana Your Excellency. Kwa ruhusa yako tutapata nafasi sasa ya kuwakabidhi zawadi washindi wa vikundi mbalimbali, tukianza na wale wa PWDs, Kakamega Football Amputees Senior watapata hundi ya check ya Kenya shillings 50,000, Your Excellency. Kakamega Football Amputees watapata hundi ya shilingi 50,000, Your Excellency, wakiwa ni wana Kakamega Football Amputees Seniors. Watakaofuata, Your Excellency, ni Kakamega Football Amputees Junior watakaopokea hundi ya shilingi 80,000. Watakaofuata Kakamega Football Amputees Junior watapata hundi ya Kenya shillings 80,000, Your Excellency. Tupigie makofi Rais wetu wa Jamhuri ya Kenya anapowakabidhi rasmi. Kikundi cha tatu kupata zawadi ni rugby. Tutaenda kwa rugby. Rugby tunaanza na Kakamega Legends. Kakamega Legends wanapata hundi 30,000. Tukiwa naye team captain wao anapokea zawadi kutoka kwake Mheshimiwa Rais, hundi ya Kenya shilling 30,000 Kakamega Legends. Makofi mazuri kwake Mheshimiwa Rais. Watakaofuata, Your Excellency, waliochukua namba 3, Northern Foresters, Kenya shillings 50,000. Northern Foresters watapokea hundi ya shilingi taslimu 50,000. Makofi mazuri kwa Northern Foresters. Watakaofuata, Your Excellency, Southern Stormers, Kenya shillings 100,000 check. Wataipokea hundi ya shilingi 100,000 Southern Stormers. Makofi mazuri kwa wana Southern Stormers wanapopokea hundi ya pesa. Wa kwanza katika kiwango hicho ni Central Boys wakipokea hundi ya Kenya shillings 250,000. Central Bulls wakipokea 250,000 check. The next category, Your Excellency, Soccer Women, nitawaomba wana Classic Ladies check ya 200,000. Classic Ladies check ya 200,000 wanaipokea hundi kutoka kwake Mheshimiwa Rais. Watakaofuata, Your Excellency, Bafana Bafana Ladies wakipokea check ya 500,000. Bafana Bafana Ladies, tafadhali. Bafana Bafana wapi? Team captain? Team captain tafadhali. Bafana Bafana. Watakaofuata Shirere Queens. Shirere Queens, mwakilishi wa Bafana yuko karibu. Nitaomba Shirere Queens watapokea hundi ya shilingi milioni 1. Shirere Queens. Alafu kisha watafuatwa na Promise Ladies watakaopokea hundi ya 1.5 million. Shirere, Shirere. Haya, Shirere umemaliza, twende kwa Promise Ladies number 1. Promise Ladies number 1, hundi ya 1.5 million. Hundi ya 1.5 million. Promise Ladies walichukua zawadi ya 1.5 million wakiwa ndio number 1 category ya women ladies. Thank you, sir. Number 2 wamefika. Bafana Bafana Ladies, Your Excellency, wamefika. Bafana Bafana, alafu kisha Shirere Queens. Shirere Queens walikuwa namba 2, watafuata. Shirere Queens waliokuwa namba 2, tafadhali. Haya, Your Excellency, tutaenda kwa main category. Waliokuwa namba 4, St. Paul's Academy. St. Paul's Academy watapokea hundi ya 500,000. Hundi ya 500,000. Wana St. Paul's wakiwa walichukua namba 4. Watakaofuata, Your Excellency, number 3, Machine FC watapokea hundi ya 1 million. Machine FC hundi ya 1 million, Your Excellency. Makofi mazuri kwake Rais anapokabidhi zawadi ya pesa. Watakaofuata Mbaabo FC 1.5 million check. Pesa taslimu Mbaabo FC shilingi 1.5 million. Your Excellency, washindi wa men's soccer wanaokuja sasa, mpira ambao umeutazama mwenyewe, wana Lugusi FC wanapokea hundi ya 2 million shillings. Na kisha pia watakabidhiwa zawadi rasmi. Trophy inaenda kwa wana Lugusi FC. Makofi wa kuweza kuwakabidhi wana Lugusi FC. Naomba kuinua juu, ishara tosha kwamba wana Lugusi FC wameibuka washindi. Kwa ruhusa yako sasa, Mheshimiwa Rais, tutakamilisha hizo shughuli hapo, tukiomba sasa uweze kupata ruhusa ya kuweza kuondoka.
Ndege zililand wapi? Approve. Moja mbona imeland approve.
Wa Public Service ambaye ni Daktari Jane Mbunya, makofi kwake.
Johnny, Johnny.
Asante sana Mheshimiwa Rais.
Lakini hapa Barasa
Mimi nachukua fursa hii kwanza kabisa kukushukuru vile umetenga muda wako kuja kufungulia mwaka hapa Kakamega County.
asubuhi nilikuwa nasema hata kafunga.
Wapi makofi ya Rais? Na pili, vile umekuja hapa Mheshimiwa Rais, sisi wana Kakamega tunakutambua kwa sababu wewe ni baba wa kusupport county government na pia talent za vijana wetu. Hii michuano ya awamu ya nne ya Governors Cup imekuwa ni ya kufana sana, na kilele ni siku ya leo ambayo umehudhuria, na sisi tunakushukuru sana. Uwanja huu ambao tunashirikiana nawe, najua itakamilika by July this year, ili mwaka wa 2027 tuwe pia mojawapo ya viwanja ambazo zitakuwa zinakuwa host wa African Cup of Nations. Wapi makofi ya Rais? Mheshimiwa Rais, nakushukuru pia sana vile tunashirikiana kwa ile mambo ya hospitali level 6.
Nini inazima huku?
Jazimwa.
Kazi inaendelea hivi sasa, na vile uliagiza mwezi wa
Johnny, kumbuka tuko hapa live.
Bana, na tuko close up na unajua ni mbali.
8 tutakuwa tunazindua rasmi hiyo hospitali yetu ya level 6.
Mbona haijazima?
Wapi makofi ya Rais? Nikimalizia, mimi nakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa mchango wako maalum wa timu zetu zote hapa.
Yule binti amekatakata.
Mheshimiwa Rais ametupatia shilingi milioni 3. Wapi makofi ya Rais? Na mimi nataka kuhakikishia hapa Kakamega.